Wakiulizwa kama kweli wapo tayari kwa ajili ya kusaini nyaraka hapa, basi wanasikiliza maelezo hapa. Kila mmoja yuko busy na vitu vyake, wanasubiri kusaini tu hapa. Huyu anaitwa Maya akawa wa kwanza kabisa kusaini, kisha akafuata Maliki hapa, akaipiga sanitizer kwanza ile peni pale, hataki kabisa bakteria yoyote kutoka kwa Maya, kisha akawa ameisaini. Ndoa rasmi ndio imekufa hivyo, kila mmoja kwa amani kabisa akawa ameondoka hapa. Filamu inaitwa Enemy Lovers, mimi naitwa Rio na hii ni Zuriel TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine pia. Walikuwa wanatukanana kinoma yani, kila mmoja anamuona mwenzake mjinga hapa. Huyu Maliki aliambiwa na babake Maya amuoe Maya kabla yeye hajafariki. Lengo la mzee ni kuwa Maliki angalia mali zote kipindi ambacho yeye hatakuwepo. Kwa sasa Maliki anaishi kwenye nyumba ya mzee, mahali ambapo ni kwao na kina Maya pia. Maya alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika nyumbani. Mlinzi akawa amemfungulia geti akaingiza gari yake. Kisha mlinzi akaagizwa kufunga geti. Mlinzi hakutaka kabisa kulifungulia gari la Malik. Maya naye akatoa maelekezo pale asiruhusu mtu yoyote kuingia ndani. Malik akashangaa sana hizi taarifa. Huyu mlinzi alipewa kazi na Malik, lakini kwa sasa anafuata maagizo ya Maya hapa. Mtego huo mtu wangu. Madam amesema vitu vyako atakupa jioni. Unaelewa unaongea na nani? Mimi ndo nimekuajiri. Mwanao alipokuwa anaumwa nilimlipia matibabu. Unanidhalilisha hivi? Mlinzi anahisi anachekeshwa hapa. Tunamjua mmiliki halali wa hii nyumba. Usitake nikuaibishe wewe. Mwamba akatumia hadi nguvu hapa na nini, lakini kashindikana mtu wangu. Ikabidi sasa mchizi awafuate wanasheria, maana kesi imeshakuwa nzito hii. Mwanasheria akamwambia Maya kuwa hapaswi kabisa kumfungia nje Malik kwa sababu nusu ya mali zake alipewa na mzee. Maya ikabidi amruhusu tu mwana aingie ndani. Mlinzi akajua tu huu ni msala mzito kwake sasa. Maya akasema mpendi mchizi kwa sababu hawezi kujisimamia mwenyewe hadi atafute watu wampambanie hapa. Maliki akasema baba yake alimwomba muoe Maya ili amuongoze, la sivyo asingemuoa huyu. Mabishano yalikuwa ni mengi kinoma humu ndani, kila mmoja anajiona ni bora zaidi ya mwenzake. Wakafikia mwafaka kuwa kila mmoja talala kwenye chumba chake. Maya akasema atahakikisha Maliki anaondoka humu ndani. Maliki naye akasema haendi popote, yani atabaki hapa hapa ndani. Ni makelele tu pale unaambiwa. Maliki akachukua vitu vyake pale na nini, akahamia chumba kingine. Asubuhi Maya akiwa amelala akasikia mlinzi anaomba msamaha kwa Malik. Akasema Maya ndo amesababisha haya, madam ni kichaa yule, usinifukuze kazi mimi. Maya akawa amefika hapa. Nini kinaendelea hapa? Namfukuza Sam kazi. Kwa nini? Nilimwajiri mimi, lakini sasa hivi anachukua maelekezo kutoka kwako hadi ananikosea mimi. Mwamba alikuwa anaomba tu msamaha hapa. Maya akasema unaweza kumfukuza. He, aliyekuwa anampa kiburi naye anasema afukuzwe. Kuna mazingira ya kazi ni magumu sana wanangu. Ukiamka hapo naomba uondoke nyumbani kwangu eh. Mwamba akawa amesepa. Sasa Maya akamwona Malik anakuja, akawa amejipigisha simu hapa kumsifia mume wa rafiki yake yoyote yule. Anasema walau mume wako anapambana sana. Sasa hivi anamiliki kampuni lake yani, sio la kupewa kama mume wangu mimi. Mchizi akaushtukia mchezo mzima hapa. Kama unataka kunisema mimi, naomba niseme tu direct. Haina haja ya kupindapinda kona hivyo. Baba yako alijua thamani yangu kwenye hii kampuni, ndio maana aliniomba nikuoe wewe. Hata ukiangalia biashara inaenda vizuri baada ya kufariki. Ana akili sana babako. Ungekuwa na akili kidogo tu kama za mzee wako, ungeniaminia yani. Na ungetumia kidogo tu akili yako kwenye mavazi, ungekuwa mbali sana. Unakalia kuvaa nguo zako za mwaka 90 tu hizo, kama za kilamba ukwaju. Yani wewe ungekuwa na akili nusu tu kama zangu, ungeangalia namna biashara inavyoendeshwa kuliko kuwekeza kwenye kujipodoa tu. Hii imegeuka nyumba ya vichambo sasa. Leo Maya kapigwa za uso unaambiwa. Maliki leo anaongea mteja wake kwenye simu. Maya aliposikia tu akaja kuongeza sauti ya TV hapa, lengo amzingue tu mchizi yani. Yani vita vita hapa. Kila akiongeza sauti mchizi ya kuongea, Maya naye anaongeza sauti ya TV. Ikabidi asitishe kikao kwanza na mteja wake pale Malik. Acha wakimbizana hapa sebuleni. Maya alikuwa na enjoy tu naambiwa. Kumekucha, Maya amevaa kapendeza kinoma yani. Akajipitisha kwa madoido mbele ya mchizi. Badala ya kujipiga makeup yake chumbani, akaja kujipigia hapa hapa sebuleni kwa mchizi. Mitego ilikuwa ni mingi mno pale mtu wangu. Mwana wala hata ajali kabisa hilo. Maya akawa amesepa hapa. Baada ya muda kidogo kupita, Maya akarudi tena ndani. Mara hii alikuwa anahitaji gari ya mchizi yani. Nahitaji gari yako. Unaongea na mimi? Ndiyo, naongea na wewe. Maya akasema gari yake imegoma kuwaka, hivyo naomba gari ya Malik aondoke nayo. Malik akataka kujua naenda nayo wapi. Maya si akaleta ujuaji bwana. Mwana akawa amelala. Haya, haya, natoka na wanawake wenzangu. Kina nani hao? Ndio wanakupa kiburi cha kuniona sina maana, si ndio? Ujue ni mji ni nani? Malizia. Huu mtoko tumeuandaa muda sana. Kila mmoja atakuja na gari lake. Sitaki niende na taxi hapa. Maliki akasema ili ampe funguo lazima amfanyie masaji ya miguu kwanza. Maya akawa na namna tena, ikabidi afanye masaji ya miguu tu kwa mchizi. Akambinya binya pale na nini, kisha akawa ameacha. Maliki akasema tena, bega langu linaniuma hili, naomba nifanyie masaji. Maya kwa kuwa na shida ikabidi afanye tu ile masaji. Alipoomba funguo kwa mchizi, akapewa simu ili iandike location sehemu ambapo anaenda, lengo tu mchizi amwitie taxi. Maya akashangaa kinoma yani, nimesema siwezi kwenda kule na taxi. Maliki ikabidi ampigie simu fundi ili aje kulirekebisha gari la jirani yake. Anamuita jirani yake kwa sasa. Kwa hiyo nimeweka mikono yangu kwenye hiyo miguu yako inayonuka ili uniitie fundi. Kwa hiyo nimwambia sije. Mchizi akasema gari yake anaitumia. Maya acha tukane pale. Basi bwana fundi akafika kuirekebisha ile gari, alipoiwasha tu ikaitika mzee. Mzigo upo tayari kuingia barabarani Nikijua umeshirikiana na bosi wako kuharibu gari yangu, nitakuua wewe. Ilipofika swala la malipo sasa, ndio ikawa kasheshe hapa. Maya akasema nenda kamuombe tajiri yako huko, usitake kunisumbua mimi. Akaingia kwenye gari akasepa. Maya akaja kumwomba dadake Amanda ushauri wa namna ambavyo atalipa kisasi kwa Malik. Amanda akashangaa sana, unapambana na nani? Malik. Maya haelewi Amanda yuko upande gani, wangu au wa Malik? Hawa majirani wawili hawapendani kinoma, yani kila mmoja anapika kivyake hapa. Leo Maya alikuwa anachemsha maji kwenye majiko yote yani. Mwamba naye anataka kupika hapa na nini, viti ilikuwa ni kubwa mno hapa ndani. Maliki kila akijaribu kutumia nguvu, Maya akataka kumwagia maji ya moto hapa. Maliki ikabidi asepe tu naambiwa. Baada ya muda kidogo akarudi tena kuangalia kama Maya amemaliza kupika ili na yeye apike hapa, lakini Maya bado hajamaliza, ndo kwanza anaendelea na mapishi. Sijui anapikaga nini ambacho akiishi hiki. Mchizi alikaa sana hadi akapitiwa na usingizi sebleni. Maya alipika kwa muda mrefu sana. Maya akasema huyu mchawi hatakiwi kabisa huruma yako, mwacha shinda na njaa hadi afe hapa. Maliki huwa anafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana na wafanyikazi wake. Akamsifia sana mkuu wa kitengo cha biashara hapa Bi Tracy, amefanya kazi kubwa sana kwenye hii kampuni. Tracy huwa anampenda sana Malik. Baada ya kikao tu akamfuata hapa Malik. Anajua kabisa mwana ni singomani kwa sasa, lakini Malik akawa amegoma kuingia kwenye penzi na huyu bibie. Mida fulani hivi ya usiku, ila anawasha tu taa Malik akakutana na vitu vya kichawi kitandani. Alipiga kelele kama mpumbavu hapa. Akajua tu aliyefanya hivi ni Maya, naye akaenda kulipa kisasi. Maya alipiga kelele kishenzi pale. Malik alikuwa anacheka tu hapa, kalipa kisasi chake yani. Maya alimaindi huyo noma sana mtu wangu. Maya wakati anaongea na simu barabarani, bahati mbaya akaiparamia bajaji hapa. Alipotoka nje akawa anapiga makelele kinoma yani. Walibishana sana pale barabarani kama wapumbavu yani. Dereva bajaji akamshika Maya, akamwambia atamlipa. Maya akasema atamshtaki hapa. Makelele yakawa ni mengi sana pale barabarani. Maya akarudi nyumbani analalamika kinoma, analaani bangi tu. Maliki ikabidi amtulize. Shh. Mwana akawa anacheka tu na mambo yake hapa. Maya akasema akitoka nje anakutana na vichaa, akirudi ndani pia anakutana na vichaa. Hajui afadhali ni wapi yani. Sijui hata kwa nini bado upo hai, mtoto wa shetani wewe. Maliki alikuwa anacheka tu na mambo yake hapa. Maya akampigia simu mdogo wake Amanda, akamtaka aje usiku huu hapa nyumbani, maana amedhalilishwa sana leo. Halafu Malik alikuwa anamcheka tu. Amanda akawa amegoma bana, hawezi kuja usiku huu yani. Usiku wa leo Malik akamleta mshikaji wake Sande. Wana mchongo gani hawa? Tutaelewa huko mbele mtu wangu. Maya akiwa chooni anafanya yake, mara akaona nyoka bana. Alipiga kelele huyo, akatoka bafuni anakimbia kinoma yani. Mara akakutana na mzimu chumbani, akatoka spidi hadi nje kwa Malik huko. Anasema kuna mzimu humu. Alipomfunua mchizi akakutana na kinyago tena. Acha akimbie kama mjinga hapa. Malik akacheka kishenzi yani, kazi imekamilika hapa. Hauwezi kuamini bana, wakati Malik anaenda kazini akamkuta Maya amelala hapa nje. Kumbe baada ya kuona mzimu jana hakutaka kabisa kulala ndani. Nini kimetokea? Ulivuta bangi au ulikunywa sana jana eh? Maya akaanza kumpa hadithi yote Malik. Mwamba akashindwa kujizuia kucheka. Maya ndo akajua kuwa kumbe ule ulikuwa ni mchezo wa Malik eh? Acha wakimbizane pale nje. Tracy akawa choki kabisa kumfukuzia Malik hapa. Leo akataka waende nyumbani kwake walau akapate chakula cha mchana. Anachokitaka Tracy hapa wawe wapenzi tu na Malik. Malik akasema wewe ni mzuri sana na una akili, lakini pia hauwezi kuwa kama Maya wala hauwezi kuchukua nafasi yake. Kama unataka kibarua chako naomba ukae mbali kabisa na mimi. Mwana akamkataa bibie yani. Malik amerudi nyumbani akamkuta Amanda hapa. Basi salamu za kuchangamkiana zilikuwa ni nyingi sana pale. Maya hapendi kabisa hii hali. Malik akaendelea kuongea na Amanda tu. Maya hataki kabisa haya maongezi yafanyike. Maya akasema huyu sio mgeni wako, huyu ni dada yangu mimi. Amanda yupo hapo kwa ajili yangu peke yangu. Akachukuliwa mkuku mkuku, yani kupelekwa chumbani. Kwa nini unaongea na adui yangu?